Pengine itakushangaza sana kwa sababu si mara nyingi kuona vitu kama hivi kwa wanyama. Mara nyingi tunaona kwa binadamu, tunaona binadamu mwenye jinsia, tunaona binadamu ambavyo wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, tunaona binadamu ambavyo hufanya mapenzi ya jinsia moja. So kwa jina maarufu wanaitwa mashoga ama wasagaji kwa upande wa wanawake. So hii si mara nyingi sana hutokea kwa wanyama, na hata ikitokea pengine hatufahamu kwa sababu ni mara chache sana kugundua mnyama huyu ana tabia gani na tabia gani ama anafanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hivyo hii ni historia ambayo inashangaza sana ulimwengu kwa picha iliyonaswa na mmoja kati ya wapiga picha maarufu, waona simba wawili wa jinsia moja wakifanya mapenzi. So simba wa jinsia moja waliopigwa picha wakifanya mapenzi nchini Kenya wazua gumzo mtandaoni. Picha zilizosambaa mtandaoni nchini Kenya zilizopigwa kutoka mbuga ya wanyama ya Masai Mara zikionyesha madume mawili ya simba yakishiriki mapenzi zimezua gumzo sana mtandaoni nchini Kenya. Simba hao walionaswa na mpiga picha maarufu duniani Paul Goldstein zimeleta gumzo nchini Kenya, wengi wakishangaa kitendo hicho wakiamini kuwa haijawahi kutokea kwa wanyama. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa bodi ya uanishaji wa filamu nchini humo Dr. Ezekiel Mutua amesema ameziona picha hizo na ni kweli tukio hilo limetokea kwenye mbuga ya Masai Mara, huku akikiri kuwa endapo tukio hilo limefanyika kwa simba hao basi dunia itakuwa hatarini kupoteza baadhi ya viumbe kwa siku za usoni. Dr. Mutua amesema kuwa ataagiza wanasayansi kuwachunguza simba hao na kuwatenga kwenye mbuga hiyo ili kuepusha vitendo kama hivyo kwa simba wengine. Na nukuu, hawa wanyama wanatakiwa wafanyiwe ushauri. Huenda walishawahi kuwaona watu wakifanya mchezo huo mchafu, hususan watalii mbugani hapo. Wanastahili kutengwa kwenye mbuga hiyo, wabaki wenyewe, amesema Dr. Mutunga kwenye mahojiano yake na mtandao wa Nairobi News. Hata hivyo, Dr. Mutunga amesema bodi yake haihusiani kabisa na masuala ya wanyama, lakini kwa tukio hili hawezi kukaa kimya kulizungumzia. Bodi ya KFCB hatusimamii wanyama, lakini hatuwezi kuacha kuongelea tukio hili kwani halijawahi kutokea nchini Kenya kuona simba wawili wanaume wakifanya mapenzi. Kuna uhitaji wa tafiti za kina kufanyika ili kuweza kubaini kama simba hao ni kweli walikuwa wanaume wote. Dr. Mutunga amedai kuwa vitendo hivyo huwa vinaenea kwa njia ya filamu au TV, ila anashangaa kwa wanyama kama hao wamewezaje kufikia maamuzi ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, huku akiamini kuwa kuna nguvu ya shetani imefanya kazi kwa wanyama hao. Namnukuu, wapi ulishawahi kuona wanyama wa jinsia moja wakishiriki mapenzi? Nadhani ni nguvu ya kishetani imeingia kwa simba hao. Mpiga picha wa tukio hilo Goldstein amesema wakati yupo Masai Mara aliona simba wawili wakilaliana. Mwanzoni alijua ni jike, lakini alipokaribia akakuta yote ni madume na kudai kuwa alishikwa na butwaa kwa kile alichokiona. Lilikuwa ni tukio la kustaajabisha machoni mwangu. Niliwahi kusikia tu kuwa ilishawahi kutokea Botswana, lakini kwa niliyoyaona ni mageni machoni mwangu, amesema Goldstein ambaye amepiga hiyo picha. Tukio hilo la wanyama wa jinsia moja kuingiliana kimwili linaelezwaje? Wanasayansi na wataalamu wa masuala ya wanyama na wadudu wanasema kuwa kuna baadhi ya wanyama huingiliana kimwili bila kujali jinsia. Mwanzoni Peter Buchman akirejea kwenye nadharia za Darwin amesema kuwa wapo wanyama na ndege zaidi ya aina 450 hufanya mapenzi ya jinsia moja, ila kwa vile binadamu huwa hatufuatilii ni ngumu sana kuwakuta kwenye hali kama hiyo. Akitoa mfano wa wanyama hao na ndege hao amesema kuwa ni paka, simba, kuku, kware, nyangumi na wengine wengi. So naamini kabisa hili ni moja kati ya tukio ambalo linashangaza dunia ambalo lilitokea mwaka jana Novemba 2, yani 2017. Una kipi cha kusema kwa vile ambavyo tunauona uimara wa simba na ukute wanafanya kitendo kama hiko, yani mmoja ni shoga anamgeuza mwenzake? What do you think? What do you say? Weka comment yako hapo chini na usahau kusubscribe Makangale TV kwa habari tofauti kama hizi ambazo tunakuletea hapa kupitia Makangale TV. Subscribe, weka on notification na tutakupatia kila habari ambayo unastahili kuipata kutokea hapa. Asante.